Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea tena na mafundisho yetu. Leo nataka tumwangalie mtu anayeitwa Gideon. Leo nataka tumwangalie Gideon, na habari za Gideoni tunazipata katika kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 6. Ninatamani nisome sura yote, lakini muda wangu sio rafiki. Kwa hiyo nitaanzia mstari wa 11 na nitalukaluka kwa sababu ni somo ambalo kidogo ni refu, kwa hiyo nitalukaluka somo. Kitu ambacho nataka kusome ni juu ya mambo ya kujifunza kutokana na wito wa Gideoni. Mambo ya kujifunza kutokana na wito wa Gideoni. Kwa hiyo nitasoma mstari wa 11 mpaka 15. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanaye Gideoni. Yoashi Mwabiezeri na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadisia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kujifunza kutokana na wito wa Gideoni. Katika wito wa Gideoni kuna mambo ya kujifunza, nayo nimekuwekea hapa. Pia hili ni somo linalopatikana katika kitabu kinachoitwa Ukweli kuhusu Malaika Mikaeli na Uwepo wa Malaika Wengine. Pia ni kitabu ambacho nimekiandika mimi mwenyewe, kinaonekana hivi. Kipengele ambacho nimeona tujifunze leo ni juu ya mambo ya kujifunza kutokana na wito wa Gideoni. Kidogo wito wa Gideoni ulikuwa ni wa tofauti na kuna vitu vya kujifunza. Jambo la kwanza, yanapotokea matatizo katika jamii zetu na nchi yetu, linapotokea tatizo lolote katika jamii yetu na nchi yetu, baada ya watu kuomba na kulia, badala yake wanalalamika na kusahau kuwa wanaye Mungu asiyelala kwa ajili yao. Yanapotokea matatizo, iwe katika maisha yetu, iwe katika taifa letu, iwe katika jamii zetu, iwe katika ndoa, katika mahusiano, katika biashara, tatizo lolote linapotokea, jambo tunalopaswa kulifanya si kuanza kulalamika. Jambo tunalotakiwa kulifanya si kuanza kulaumu wengine, si kuanza kulaumu labda uongozi kwamba uongozi umekuwa ni mbaya, labda hali ya hewa imekuwa nini. Tunachotakiwa kukifanya ni kuanza kumwomba Mungu, ni kuanza kulia mbele za Mungu. E Mungu, kwa nini umeruhusu haya yatupate? Na mbona unasema uko pamoja na sisi? Je, kama ni kweli uko pamoja na sisi, mbona haya yanatupata? Mungu ni mwaminifu, atatujibu sawasawa na mapenzi yake. Tunapomuuliza jambo huwa hanyamazi.
Tunapomweleza jambo lolote huwa hakai kimya. Kwa hiyo tutakapomuuliza kwamba Mungu, mbona haya yanatupata, Mungu atatuambia. Sikiliza, Mungu anamtafuta mtu ambaye atakuwa tayari kulitimiza kusudi lake. Mungu anamtafuta mtu ambaye atakuwa tayari kulitimiza kusudi lake, kama ilivyo kwa Gideoni. Tunaona Mungu ndiye aliyemtafuta Gideoni na kuanza kumpa maelezo. Katika hali inayotokea katika jamii yetu, Mungu anatafuta mtu. Yawezekana leo huyo mtu ni wewe, yawezekana leo huyo mtu ni mwanao, yawezekana leo huyo mtu ni mumeo. Mungu anatamani kumtumia, Mungu anatamani kupitia yeye ajitolee utukufu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kunapotokea na hali ambayo sio nzuri katika jamii zetu, si kuanza kulalamika, si kuanza kuwalaumu wengine, si kuanza kuhuzunika kila siku. Tunatakiwa tumwite Mungu, tuliite jina la Mungu kwamba Bwana, dhihirisha kwamba uko pamoja nasi. Bwana, dhihirisha ya kwamba umetuchagua, umetununua kwa damu yako ya thamani. Dhihirisha watu wajue. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la unapojitambua nimeelezea kwamba wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Yaani hivyo unavyojichukulia, yawezekana Mungu anakuchukulia zaidi, na ndio maana Yesu aliamua kumwaga damu yake ili akupate wewe. Hebu angalia vile ulivyo wa thamani. Jambo la pili, kama Mungu anamtafuta mtu wa kumwajiri, wa kumpa jukumu, Mungu anapomtafuta mtu haangalii yule asiye na kazi. Mungu anapomtafuta mtu haangalii yule asiye na kazi, bali anataka aliye na kazi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani usifikirie kwamba wewe unakaa tu nyumbani, upopo tu nyumbani, eti Mungu atakuja siku moja aseme kwamba rafiki yangu au mwanangu, naomba nikupe hii kazi ufanye. Tunaangalia hata katika taasisi hizi, wanataka mtu ambaye ana uzoefu, wanataka mtu ambaye amewahi kufanya hiyo kazi, wanataka mtu anayejua kujishughulisha. Mungu anaogopa kwamba akikupa ambaye huna kazi, utaenda huko, utageuza kazi yake iwe ni mradi wako, utageuza kazi yake kama ndo kila kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo uwe na vitu vya kufanya ambavyo vinasaidia kuendesha maisha yako ya kila siku. Mungu anapomwita Gideoni, alimkuta Gideoni yupo anafanya kazi. Maana yake aliona kwamba kwa uwezo anaoweza kufanya kazi huyu, kwa uwezo wake anaweza akafanya pia na kazi yangu vizuri. Na ndio maana akasema Gideoni, nenda kwa uwezo wako huo huo. Maana ingawa Gideoni aliona ni uwezo mdogo, lakini Mungu aliuthamini, akasema nenda kwa uwezo wako huo huo, maana mimi nimeona ni uwezo mkubwa, nimeona ni uwezo mkubwa, nenda nao uwezo huo huo, nawe utawapiga Wamidiani kama unavyompiga mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mtu atakayelitimiza kusudi lake. Lakini kama mtu anakuwa hana kazi, ina maana kazi ya Mungu ataifanya kuwa kitega uchumi chake au biashara. Na ndivyo ilivyo kwa watumishi baadhi katika miaka hii. Yaani ameona ametafuta kazi, amehangaika huku na huku na huku na huku, amekosa. Anasema oh, labda Mungu anataka nimtumikie, anaenda kule. Hapana. Tuone unaacha kazi uliokuwa nayo, unasema okay, nasikia wito sasa, nataka niende nikamtumikie Mungu. Napo kama utakuwa umeacha nje ya maelekezo ya Mungu, utaenda kule utajuta, utaanza au labda nilisikia vibaya, au labda sikuona vizuri. Lakini kama Mungu amekusemesha na amezungumza nawe kwamba mwanangu, nataka unitumikie, lakini hii kazi inakunyima uhuru, nenda hapa utafanya hivi, nenda hapa utafanya hivi, na kuthibitishia Mungu atakuwa pamoja na wewe. Huna sababu ya kujali, huna sababu ya kujiuliza nitaanzaje.
No, Ibrahimu alipomwambia Ibrahimu, toka wewe pamoja na familia yako hapa, Ibrahimu hakujiuliza kwamba sijui itakuwaje, mimi huku nilikuwa na mji, mimi huku nilikuwa na nini, nilikuwa na nini. Hakujiuliza hayo yote, maana alijua Mungu kama amemwambia basi ametengeneza njia. Kwa hiyo hata wewe Mungu ameandaa njia ya wewe kupita. Haijalishi uko katika hali gani, haijalishi unakutana na nini, Mungu ameandaa njia yako. Haleluya. Hiyo ni Waamuzi 6 mstari wa 11. Mungu anatafuta mtu ambaye ana kazi. Katika Waamuzi 12, yaani sura ya 6 mstari wa 12, anapokuwa sasa, yaani Mungu anapokuwa amemuona mtu anayefaa na anaweza, anapokuwa amemuona sasa, huwa haanzi kumpa maelekezo ya kazi tu. Yaani sio kwamba ameona kusema labda wewe unafaa, anaanza tu kwamba okay, utaenda pale utafanya 1 2 3, utafanya 1 2 3, utafanya 1 2 3, utakuwa umemaliza. No, Mungu huwa hawi hivyo, bali anaanza kwa kumtia moyo. Ni kwa nini amtie moyo? Amtie moyo kwamba ili, yani mpaka kufikia hatua ya kuisikia ile sauti ya Mungu na kuwa tayari kuitii, kuna vitu amekutana navyo vigumu. Yawezekana wakati mwingine jamii imemdharau. Yawezekana wakati mwingine hata mwenzi wake amemwona kama vile haelewi kitu. Yawezekana muda mwingine hata watoto wake wamemkataa, wamesema ni Mungu gani unayemsikiliza wewe? Lakini yeye amesema nitamsikiliza yeye aliyeniita. Kwa hiyo unapokuwepo hapo sasa katika hali hiyo, Mungu anaanza kwanza anakutia moyo kwamba pole mwanangu, watu walikusema vibaya, watu walikucheka, watu walikusengenya, pole sana. Anakutuliza moyo. Haleluya. Anakupa maneno ya faraja juu ya kipindi kigumu ulichopitia. Manake ni nini? Kabla Mungu hajampa mtu kazi au jukumu, anaanza kumjenga muhusika kisaikolojia na kiakili juu ya lile jambo analoenda kukutana nalo. Kabla hajampa kazi, anamjenga kwanza kisaikolojia kwamba utakutana na haya na haya na haya. Kwa hiyo usijali wala usiogope. Kama Mungu ameachilia kazi ndani yako, Mungu ataenda kuifanya hiyo kazi, wala haina haja ya kuogopa. Tunajifunza, maana haya yote ukisoma katika Wakorintho na Warumi 15:4 anasema yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Hiyo ni tunalojifunza katika mstari wa 12. Pia Mungu kuwa pamoja na sisi haina maana kuwa hatutapitia magumu. Hapa wengi tunajisahau. Wengi tunajisahau. Na hili tunaliona pia hata Ayubu alipokutana na jaribu. Watu wakaanza, labda Ayubu umetenda dhambi, labda Ayubu umeasi. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu kuwa pamoja na sisi haina maana kuwa hatutapitia magumu. Haina maana kuwa matatizo hayatatupata. Hapana. Hata Gideoni hivi ndivyo ambavyo alikuwa anafikiria.
Sasa ndugu yangu mimi nimechukua moja.
Alifikiri
Ngoja nikajaribu kukomandi.
kisa Mungu yuko pamoja na yeye, basi yale matatizo anayokutana nayo sio.
Nimejaribu kuiweka kwenye umeme na
Lakini sio kweli. Sio kweli. Mungu kuwa pamoja na sisi manake ni kwamba hata kama tunapitia magumu gani, bado Mungu yuko pamoja na sisi.
komandi nikimaliza.
Na ndio maana Daudi anasema katika bonde la uvuli wa mauti fimbo yake huniongoza. Kwamba katika hali yoyote ngumu ninayokutana nayo, lakini bado Mungu yuko pamoja na mimi. Bado Mungu ananiongoza, bado Mungu ananichunga, bado Mungu ananitazama, bado Mungu ananilinda. Hata kama ninaumwa, lakini bado Mungu hajaruhusu mauti yanipate. Maana Mungu yuko pamoja na mimi. Maana Mungu yuko pamoja na mimi. Maana Mungu yuko pamoja na mimi. Haleluya. Gideoni naye alifikiria hivyo hivyo. Hebu tusome mstari wa 13 nikuoneshe kitu ambacho alikiongea Gideoni. Gideoni, Waamuzi 6 mstari wa 13.
Gideoni anasema, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu? Yawezekana alihadisiwa vizuri, aliambiwa kwamba oh, sijui ukienda hivi utakutana na hiki na hiki na hiki. Anaenda kule anakuta ni tofauti. Ndivyo ilivyo hata leo tunapowashuhudia huko nje watu, tunaambia kwamba huku ni salama kabisa, sio hakuna nini, lakini mtu huyo unayemshuhudia kesho analala njaa. Lakini hukumwambia kwamba huku ni kujikana, ulimwambia tu huku ni la, huku tunajiachia tunafurahi, lakini hukumwambia kwamba huku kuna majaribu, na majaribu wanaokutana nayo watu waliokuwa ni tofauti na majaribu ya wapagani. Kwa hiyo unapomshuhudia mtu, mjenge kisaikolojia kwamba ndugu yangu, umekubali kuingia hapa, usiogope. Mambo yote saizi yako mikononi mwa Mungu. Hata kama utakutana na jambo gumu kiasi gani, usiogope. Mjenge kisaikolojia. Pia jambo la nne, Mungu anathamini sana uwezo wetu tulio nao, hasa pale anapotupa kazi ya kufanya katika kueneza habari ya ufalme wake. Mungu anathamini sana uwezo wetu, hata kama ni mdogo kiasi gani, lakini Mungu anauthamini, maana anajua ni nini atakalolifanya. Anajua ni nini atakalofanya juu ya uwezo nilionao. Mungu hawezi akakupa kazi ambayo hauna uwezo nayo, hawezi akakupa. Anakupa kazi ambayo unaweza ukaifanya. Tunaona Gideoni alitaka katae, lakini Mungu alimtia moyo. Alimwambia Gideoni, nenda kwa uwezo wako huo huo utawaokoa Wanaisraeli. Gideoni alijidharau, lakini Mungu akamwambia nenda kwa uwezo wako huo huo. Hata wewe pia kama kuna kitu ambacho unatamani kukifanya, ulikuwa unaogopa, unasema labda nahitaji mamilioni ili nianze kitu fulani, nahitaji kitu fulani nianze. No, anza kutumia ulicho nacho. Usisubiri kikubwa ambacho haukioni. Kile kidogo ulicho nacho anza kukitumia ili upate uzoefu. Kwa hiyo kile kidogo ulicho nacho saizi kitumie, kitumie, kitumie. Hicho hicho kidogo kitakapokupa uzoefu ndipo utajua hata namna ya kuwa nacho kikubwa. Mfano, kuna watu wanatamani kumiliki maduka makubwa sana, wanatamani kumiliki biashara kubwa sana, lakini hata biashara ndogo hajawahi fanya. Inamaanisha kwamba hata changamoto za biashara hazijui, lakini anatamani amiliki biashara kubwa. No, anza biashara ndogo kwanza, utafute uzoefu, lakini pia uyajue mazingira ya wafanyabiashara yakoje. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anathamini sana uwezo wetu. Mungu anathamini sana uwezo ulio nao, hata kama ni mdogo, Mungu anauthamini na yupo tayari kukutumia katika uwezo huo huo kama alivyomtumia Gideoni. Lakini pia Mungu huwa angalii sura, huwa angalii umri au ukubwa wa mwili au viwango vya elimu zetu. Huwa Mungu angalii. Anapotaka kumtumia mtu hivyo vitu Mungu huwa angalii. Huwa anaangalia yule aliye na moyo uliopondeka, yule aliye mnyenyekevu, yule ambaye atakuwa tayari kuisikia sauti yake anapomwambia. Mungu hapendi mtu mwenye kiburi. Mungu anapenda mtu ambaye akiitwa atasema ndio, sema Bwana, mtumishi wako anasikia. Mungu anapenda mtu wa namna hiyo. Mungu anapenda mtu yule ambaye yuko tayari kuacha vitu vyake vyote kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu anampenda huyo mtu. Angekuwa anaangalia umri, kama Mungu angekuwa anaangalia umri, Yeremia kipindi anaitwa alisema Mungu mimi ni mdogo, manake Mungu asingemtumia. Daudi asingemchagua katika udogo ule, labda angewachagua kaka zake. Lakini kwa kuwa Daudi alikuwa na moyo mzuri unaompendeza Mungu, tunaona Mungu anasema huyo huyo namtaka, hata kama ni mdogo bado, lakini atakulia humo humo katika utumishi wake, katika utumishi wangu ataendelea kukua humo humo, hata kama leo mnamwona ni mdogo, lakini huyo huyo ndo ninayemtaka. Petro, Biblia inasema kwamba Petro alikuwa ni mmojawapo kati ya wanafunzi ambao hawana elimu ya dunia, yaani manake hawakusoma.
Lakini tunaona Mungu alimtumia kwa viwango vya juu sana. Mungu alimtumia kwa viwango vya ajabu sana. Ingawaje hakufanya nini? Hakusoma. Sauli, Biblia inasema Sauli, ukisoma pale katika kitabu cha Samueli wa kwanza 9, Biblia inaeleza kwamba Samueli alikuwa ni mzuri wa sura, lakini baada ya kukosea tunaona Mungu anaulalua ufalme wake, anasema huyu simtaki tena. Nini? Mungu haangalii hivyo vitu, bali Mungu anaangalia mtu ambaye yuko tayari kumsikiliza, yuko tayari kumtii, yuko tayari kufuata vile ambavyo anamwambia. Pia Mungu anapomwajiri mtu au anapompa kazi, hampi bila kumfundisha namna ya kufanya kazi hiyo. Mungu anapomwajiri mtu au anapompa kazi, hampi bila kumfundisha namna ya kufanya kazi hiyo. Yaani ile kazi ambayo Mungu anakupa uifanye, amekupa na namna, yaani ataenda kukufundisha na namna ya kuifanya. Anampa na maelekezo jinsi ya kuifanya. Mfano, alimpa Musa maelekezo jinsi ya kuwaokoa Israeli. Alimpa Nuhu maelekezo jinsi ya kujenga safina. Alimpa Yoshua namna ya kushinda vita. Aliwapa waamuzi mbinu za kuwashinda adui zao. Hata wewe unayenisikiliza, hata wewe unayenitazama, Mungu hatakuacha katika hali ulio nayo, bali atafanya kitu kwa ajili yako, nawe utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Usiogope. Mungu anaenda kufanya makuu kwenye maisha yako. Mwamini yeye, amini maneno yake, amini kwamba kile anachokisema juu ya